Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watizamaji na wafuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, kwa mara nyingine twawakaribisha kwa moyo mkundufu katika halaka ambayo tuko nayo kila siku, na leo tukijikumbusha katika jiografia mlango wa alistilahatul jiografiyati almukhtasatu bilmai, mapatano ya wanazuoni wa kijiografia ama wafunditi yenye kuhusika na maji. Kizungu wanasema Geographical Conventions for Water, yani masala tutakayosoma leo yanahusiana na maji. Alif almuhitu, tutasoma ya kwanza ringizi. Ringizi nyuma tumesoma na tulisahau kueleza tafsiri ya kando na kingozi. Ringizi ni bahari kubwa ama bahari ya nje kwa lugha nyingine ama Kiswahili chengine. Kizungu yaitwa sea, yaitwa ocean. Bahrun adhimun ni bahari kubwa sana, wasi'un kundufu, yani kundufu imekunduka. La yura lahu sahilun, haionekani ile ringizi ama ocean haina ufuo. Ukisimama ukiangalia mbele huoni sahilun, pwani. Shatu hiyo ndio ufuo eh? Na sahilun ni pwani, na tofauti tutaeleza mbele. Kalmuhitu lhindi, kama ringizi la Hindi, kama Indian Ocean. Ringizi imetafsiri neno muhiti ambalo tumetangulia kulisoma. Ba albahru, uziwa. Uziwa ni bahari ya kawaida, kizungu yaitwa sea. Maun lahu sahilun, ni maji yanayopwani, lakinahu baidun kathiran, lakini ni mbali sana. Kalbahri lahmari, kama uziwa mwekundu, kama Red Sea. Red Sea ni bahari maarufu yajulikana. Jim alkhaliju, guba. Guba ni gulf kwa kizungu eh? Maun, guba ni maji, lahu sahilun, yanao pwani, ghairu baidin, isokuwa mbali. Guba ni sehemu ya gulf ambao pana maji, maji yale pwani yake yapatikana baada ya muda mfupi, yani ukisimama unaona kule ndo makazi ya watu. Wayakunu muttasilan, na guba huwa linakuwa ni lenye kuungika, bilmuhiti au bilbahri, guba huwa imeungana na ringizi ocean au bahari uziwa. Aljunu au alkhawru, pwaya. Pwaya kizungu ni creek. Juz'un dhayiqun min albahri, ni kifungu kiliyosongeka kilichodhikika kutokana na bahari. Dakhilun fil ardhi, kiloingia katika ardhi. Unapoiona creek ama pwaya utaona ni maji ambayo yamezingirwa namna hii, yani hayana ukundufu, yamesongeka, lakini yako huku kuna kama milima milima, alafu yenyewe yako hapo katikati, ndio kusongeka kwenyewe. Ba albuhairatu, ziwa. Bahrun ni uziwa, si buhairatu ni ziwa, lake kizungu inaitwa lake. Juz'un min almai, ziwa ni kifungu kutokana na maji. Wa ghaliban yakunu adhban, na ziwa maji yake yanakuwa mara nyingi ni pepo. Aghlabia maji yake yanakuwa ni pepo. Pepo ni maji tamu, kinyume na maji ya chumvi. Tuhitu bihi lardhu, linaringizwa ziwa na ardhi. Yani ziwa huwa ni maji yako katikati, kule kuna ardhi, upande huu kuna ardhi, upande huu kuna ardhi, kila upande ukienda utapambana na ardhi. Kabuhairati Victoria, kama ziwa la Victoria, Lake Victoria. Almustanqiu.
Taza au kiziwa, kizungu wanasema swamp ama pond ama pog. Haya yote majina matatu yana tafsiri mustanqa, ambayo ni maun yajtamiu min almatari, ni maji yanayokusanyika kutokana na mvua ama kwa ajili ya mvua. Fil ardhi, yanakusanyika katika ardhi. Waqad la yajifu abadan, na huenda hayakauki maji ya taza, ya swamp, ya pond ama ya kiziwa abadan, milele, huenda yasikauke milele. Lakini ukiona kadi imepambana na fi'lun mudhari, wana lugha wanatuambia kadi hapa ni ya taklili, manake huwa jambo hili ni mara chache, bimaana aksul kalam, mara nyingi hukauka. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.